Jamii imetakiwa kuwa na mwamko wa kusaidia makundi maalum pamoja na wananchi wanaopitia changamoto mbalimbali, lengo likiwa ni kupunguza vitendo vinavyotokana na ukosefu wa huduma muhimu pamoja na unyanyapaa. Wito huo umetolewa jijini Dar es Salaam na wadau mbalimbali katika maadhimisho ya siku ya ujirani mwema yenye lengo la kuwasaidia wale ambao hawajafikiwa na huduma mbalimbali kutokana na tabia ambazo zinakosolewa na jamii kwa ujumla, wakiwemo watumiaji wa dawa za kulevya, waliopungukiwa akili pamoja na kaya masikini.
Tumeenda huko Sober House, tumetuma watoto wa kanisa letu kwenda kupeleka zawadi na mahitaji kwa watoto yatima. Kwa hiyo tumekuwa na uhusiano nao, hicho cha kwanza. Kwa hiyo ilikuwa rahisi, unajua ni rahisi kualika mtu ambaye una mahusiano naye. Ndio maana tunasema ni sabato ya ujirani mwema au rafiki mwema. Maana yake ni kwamba wale ambao ni marafiki zetu tunawaalika.
Imenileta karibu zaidi na ibada na utambuzi kwamba Mungu yupo na kwamba kunatakikana kuwa na hofu ya Mungu katika maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo kusema kweli nimeweza kuguswa kwa namna kubwa sana, kwa sababu it made me feel like what God looks like, unajua, kwa siku ya leo. It has really really been a long time, muda mrefu sana katika maisha yangu. Mimi mwenyewe naweza kusema kama kijana labda kuwepo katika nyumba ya ibada ama kwenda msikitini. Kwa hiyo hii get together kwangu mimi nimechukulia kama zaidi ya mwamko wa kiroho, ni kuponyeka kiroho.